Tulijenga, tulifanya assessment ya timu yetu, tukaona kuna nafasi ya wachezaji watano ambao wataenda kuingia kwenye kikosi chetu. Pamoja na idadi ya wachezaji 12 wa kigeni, tuka maintain wachezaji wetu saba ambao tulikuwa nao kwenye msimu uliopita, na baada ya ku maintain wachezaji hao tukasajili wachezaji watano. Na leo sasa, leo ndio ile siku ya kuleta what a player. What a player sasa watatu tutawatangaza katika usiku huu. Naomba nichukue fursa hii sasa kuwatangazia wachezaji hao. Ninaye mchezaji striker wa kutumainiwa wa klabu ya Young Africans ambaye amesaini mkataba wa miaka 2. Mchezaji huyu anatoka katika ardhi ya Senegal na mchezaji huyu ana asili pia ya uraia kutoka Ufaransa. Kwa bahati mbaya sana hakuna mtu hata mmoja aliyemtaja jina lake. Mchezaji huyu anaitwa Sheikh Ibrahima Toure. Bienvenue Young Africans. Karibu Yanga. Allow me to introduce you to the public. Anaitwa Sheikh Ibrahima, ni mchezaji kutoka Senegal, France, ni striker wetu. Ana historia kubwa sana. Labda niseme mchezaji huyu ana historia ya ufungaji. Huyu ni namba 9 wetu katika eneo la striking. Ametoka kucheza ligi ya Saudi Arabia, amefunga goli 20 katika msimu huu ambao umekwisha, amepata assist 4. Lakini msimu uliokwisha kabla ya huu amefunga goli 25 na assist 2. Tunatarajia kuwa na goal machine katika klabu ya Young Africans. Nichukue fursa hii sasa kwenda kwenye hatua ya kusaini mkataba na yeye.
Sheikh Ibrahima Toure ana sign contract yake Young Africans, ana sign pamoja akiwa na rais wa klabu Young Africans Engineer Hersi Said, na pembeni ya Sheikh Toure ni agent anayemsimamia mchezaji huyo, na pembeni ya rais wa klabu Young Africans ni mwanasheria wa klabu yetu Rashid Kalage. Ndugu zangu, huyu sio tu mshambuliaji, huyu ni muuaji. Kazi kubwa ambayo ameifanya huko Saudia, ameondoka mabeki huko, ameshukuru Mungu. Ni chuma kwelikweli, futi 9 kwenda juu, baba limeshiba kwelikweli na liko tayari kwa ajili ya kazi. Kama ambavyo tumesema tunashusha water player, hilo ndo water player la kwanza ambalo uongozi wa klabu Young Africans umelisajili. Hii ni mpya na hakuna ambaye ameliripoti popote, na tunajivunia kama Young Africans leo hii kumtambulisha kwenu teka la magoli, teka muuaji, Sheikh Ibrahima Toure, mtu mbadi. Asante. Okay. Kalage chukua mikataba, lakini wawakilishi wengine wa Sheikh ambao walikuwa wanaomba kupata picha pamoja na president, mngekuja mbele chap chap tupate picha pamoja. Hawa ni marafiki ndugu ambao wamesafiri na Sheikh Toure kutoka Paris, Ufaransa, kutoka Paris, Ufaransa. Teka la France hilo, teka la France hilo, hatari. Huu msimu ujao hatucheki na kima. What a player, what a player, what a player, mtu hatari kweli kweli.
Kwa nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadhamini wetu, lakini nimshukuru sana Khalid Said Mohamed kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Mchezaji wa quality kuja kucheza Tanzania. Imekuwa ni ndoto kwetu sisi kama club kuwapata wachezaji wa
Player namba 2, tuliwaambia leo ni siku ya vyuma tu. What a player namba 2 ambaye ametambulishwa ni Albert Kangwanda. Kwa watu ambao mlipata nafasi ya kuangalia friendly game iliyopigwa pale Zambia kati ya Zambia na Argentina, mtakuwa mnakumbuka kazi kubwa ambayo aliifanya Albert Kangwanda. Imagine mtu amekabwa na Enzo Fernandez. Imagine mtu amekabwa na Rodrigo de Paul. Tumemshusha hapa Dar es Salaam Tanzania, tumemshusha Young Africans Sports Club kuja kufanya shughuli ambayo wanayanga itupa raha msimu ujao. Huyu ni Albert Kangwanda, kufupisha sema tu MVP, mtu mbadi, left footer magician. Engineer aliteseka sana kukamilisha dili hili, ilibidi asafiri sana. Kuna wakati anapost kama yuko nchi nyingine, kumbe yuko zake Zambia akishughulikia hili jambo la Albert Kangwanda. Moja ya signing bora kwelikweli, signing kubwa ambayo naamini wanayanga wameipokea kwa furaha kubwa, na tunakwenda sawa kishindo kuhakikisha msimu ujao tunakuwa vizuri.
Wananchi, hizi ni jezi za training. Naomba nichukue fursa hii pia kumpongeza mdhamini wetu wa upande wa jezi GSM Group ambayo amefanya kazi kubwa sana. Design ambazo mnaziona hapa ni design za kits ambazo ni kwa ajili ya training peke yake. Subirini kwenye uzinduzi wa jezi mpya za msimu, mtaenda kuona quality ya juu, mtaenda kuona jezi nzuri zaidi. Kwa hizi ambazo mmeziona mpaka sasa hivi ni jezi za training. Sawa. Baada ya kusema hayo, sasa tumepata striker, tumepata left winger na mmeona profile zao, ni profile za hali ya juu sana. Sasa tunakwenda kwenye right winger. Wakati klabu yetu inaendelea kujenga uimara wa timu yetu na kufikia malengo makubwa, tumechukua fursa hii kufanya analysis na kutafuta wachezaji watakaotusaidia. Na moja katika eneo ambalo limekuwa ni muhimu ni kuleta right winger. Na sasa nimtambulishe kwenu Hussein Zokuan, Komoro right winger, one of the best right winger kwenye upande wetu wa bara la Afrika. Yeye asili yake ni kutoka Komoro, lakini mzaliwa Ufaransa. Amepita kwenye academy kubwa kabisa ya Marseille kule Ufaransa, lakini akiwa pale ameweza kufanya vizuri katika timu za youth na baadaye taifa la Komoro, kama wote mnafahamu, Komoro imekuwa sasa ikiwarudisha wachezaji wake bora ambao wamezaliwa kwenye nchi mbalimbali kuja kufanya vizuri kwenye taifa lao, na aliweza kurudishwa kwenye akaitwa kwenye taifa la Komoro na kupata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa ya Komoro. One of the most important player kwenye taifa la Komoro, na akiwa anaitumikia timu hiyo ameweza kushiriki mashindano mbalimbali ikiwemo Arab Cup, na akiwa pale Arab Cup he was one of the best player katika taifa lao la Komoro. Nichukue fursa hii kumtambulisha Hussein. Hussein, bienvenue Young Africans. Are you ready? You're ready, eh? Good to see you here and good to have you at Young Africans. I wish you all the best and I believe, inshallah, you will do much better. Okay. We pray for you. You have that quality, but this team is one of the biggest team in Africa and you have to take it to that level. Inshallah. Okay? Thank you very much. Mwanasheria, wakati ni wako sasa.
Chuma kingine hicho, Zakuani, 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 mtu hatari kweli kweli huyo, anakuja kama Kvaratskhelia hivi. Yanga haikimbii, mkimbiza Yanga amefika. Ambao walifuatilia Arab Cup ambayo imefanyika 2026 watakuwa waliwaona mabeki wa Morocco, mabeki wa Algeria walivyokuwa wanatapatapa kuizuia hiyo mashine. Ni bunduki nyingine, what a player namba 3 ambaye tumemuongeza kwenye kikosi chetu cha Young Africans. Ndugu zangu, maswali mnaouliza kuhusu hizo jezi, jueni hizo ni jezi za training. Safari hii bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM amechafuka kweli kweli roho, ameshusha designer kutoka Paris Ufaransa kwa ajili ya kudesign jezi zetu. Alafu kwa Paris jirani kidogo Marseille ndipo anapotoka